Ni Julai ya Jumatano ya tariki 31 mwaka wa 2024. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Jerome Hassan Kiawere. Kwanza muktasari wake. Ulimwengu washerekea leo Julai 31 sikukuu ya mwanamke wa Afrika. Siku hiyo inaonekana kuwa ya uchungu kwa wanawake wanaopatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kina mama wote mahali wanapokuwa, mahali wanasherekea, wajiunge pamoja nasi kwa ajili ya kutafuta salama kusudi mji wa Beni uweze pia kusherekea siku zinazokuja.
Na huko Tanzania, Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali imeimarisha nguvu kazi kwenye sekta ya afya na kuongeza taasisi zinazotoa mafunzo ya afya na upatikanaji wa fursa za elimu ya juu kwa kazi hiyo.
Namna serikali zetu zilivyowekeza kwenye sekta afya. Tumeimarisha huduma ya msingi zahanati na tunaendelea kuimarisha. Tumeimarisha utoaji huduma ya afya kwenye vituo vya afya.
Ni yale machache kati ya yale mengi tuliyoandalia siku ya leo kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya MTV, ikutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Tukianza na habari zetu, tuanze na habari za hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati ulimwengu yasherekea kila Julai 31 ya mwaka sikukuu ya mwanamke wa Afrika, siku hiyo yaonekana kuwa ya uchungu kwa wanawake wanaopatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baadhi yao wanaopatikana huko Beni, Kivu Kaskazini, washutumu hali mbaya ya vita. Pasiasi Sinamuli ni mmoja wanaotetea haki za mwanamke.
Wamama wa Afrika duniani nzima wanasherekea siku kuu, lakini kwetu mji wa Beni hatusherekee kabisa, kwa sababu damu endelea kumwagika isiyo na hatia. Kusema kwa siku ya leo tuendelea pia kupaza sauti sana hivi, kina mama wote mahali wanapokuwa, mahali wanasherekea, wajiunge pamoja nasi kwa ajili ya kutafuta salama kusudi mji wa Beni uweze pia kusherekea siku zinazokuja. Tema ya leo nasemea juu ya uchumi wa mwanamke, lakini katika mji wa Beni si rahisi mwanamke kuweza kupata uchumi kwa sababu anaishi katika hali ya heka heka, hajui atatembea atafanya nini na kuishi kwake ni neema feti. Donc wamama wote tuungane kusudi salama iweze kurudia katika mji wetu wa Beni na katika Kongo kwa ujumla.
Siku hii wanawake wa Kivu Kaskazini, mkoa ambao yakumbana na msukosuko wa vita zaidi ya miaka 30 sasa, wameketi jijini Beni kwa kutafakari thamani ya mwanamke ulimwenguni, amesema Mariana Kabwe, mmoja wa wanawake katika mji wa Beni.
Furaha iko mingi kwanza parce que iko journée yenyewe banaweka mwanamke Afrika en valeur. Inakuwa kwetu sie leo journée ya kuikala fazi moya kwa kuona ku débattre thème yenye ilikuwa retenu ku niveau ya province. Taona kuongelea kwa ile thème yetu nasema hivi: promouvoir le valeur africaine et le leadership de la femme dans son autonomisation. Inye inaacha inatuachanisha na bengine ile ma valeur ya mwanamke wa Afrika kuibeba mbele na ile iende isaidie mwanamke kukuwa autonome, kukuwa indépendante, kukuwa vraiment indépendante sur le comme message wala mjumbe naweza patia bamama que basibakie nyuma. Sa tunaongelea ile autonomisation, atupende mama abakie nyuma, non non, tukuna besoin ya participation active ya mwanamke dans la communauté et que ça ne soit isikwe tu tunaiongelea bure, hapana, iende jusqu'à ce que ikuwe mise en pratique mu société.
Akizungumza baada ya kushiriki kwa ngwarida iliyoandaliwa na wanawake katika mji wa Beni, Daktari Joel Kavuya aridhika na siku hiyo hata kama yasherekewa duniani, japo wanawake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiendelea kuwa wahanga wa vita.
Hakuna mwanaume ama mwanamke ambao hakutoka ndani ya mwanamke. Kitu ambayo tunazoea kusema mwanamke ni nguvu, mwanamke ni mtu ambaye anaweza kuonesha nini atakuwa kesho, na inakuwa raha kwangu kushirikia siku kuu ya leo ya wanamke kwa sababu tunatumika sana na wanamke. Wakati nilikuwa mtoto sikukuwa najiamini, lakini watu ambao walikuwa wakiniambia unaweza kuenda mbele, unaweza kufanya kitu za kadhaa. Hata ndani ya shule ya kitoto ilikuwa wa rafiki yangu wanamke ambao walikuwa wananiambia una uwezo, unaweza ukapanda mbele, na nikasema kwangu kibinafsi siwezi kuwa mtu ambaye anapinga mwanamke, ila naweza kushindikiza mwanamke kwa kufikia hatua fulani fulani. Vile vile kama mimi nilitoka fazi ambayo sikuwa najiamini, Inawezekana wanamke wengine ninaweza kuwaonesha mimi kama mwanaume sikuwa najiamini, lakini leo kama nilijiamini kwa sababu wanamke waliweza kunionyesha kwamba inawezekana kukua nguvu. Kwangu kuhudhuria ni furaha, ila vile vile ni kuweza kuonesha changamoto kubwa ndani ya mji ama ndani ya Afrika nzima. Si kusema kama kijana nilikuja tu kukuambia wanamke you have to go on, unaweza ukaenda una push mbele, lakini ni kuweza kuwaonesha ya kwamba kwa dunia ambayo iko inakuja hawawezi kuchagua mwanamke ama mwanaume kwa sababu ya wanamke wake ama kwa sababu ya wanaume yake, na kuonesha wanamke ya kwamba wanapasha tia bidii ili waweze kumuona yeye mwanamke kama nguvu ya kuongoza maofisa, nguvu ya kuongoza ma organisation, nguvu ya kuongoza vile vile inji. Lakini akasema ni kwa sababu anakuwa mwanamke ndio watampatia nafasi, atakuwa amedanganyika.
Tukisalia na habari nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akizungumza na MTV Online katika mji wa Goma, Jenerali Dominique Kamanzi Ndarute, mmoja wa makamanda wa makundi ya wazalendo Kivu Kaskazini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ashutumu Umoja wa Nchi za Ulaya EU kuwa chanzo ya mzozo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndiyo sababu amekuwa miongoni mwa watu waliowekewa vikwazo na Umoja wa Ulaya mwishoni mwa wiki hii iliyopita.
Vikwazo ambavyo vimetuwekewa kama wakuu wa wazalendo sivyo vya kutisha na vya mshangao. Vimewashangaza watu wengi kwa sababu wanajua nini tunayofanya. Kati ya makamanda au vyama ambavyo vinaheshimu haki za binadamu, na waza kama tupo wa kwanza kwa kuheshimia haki za binadamu, ila kwetu tumefurahishwa na vikwazo hivyo kwa sababu ni adui ambaye tunayepigana naye ambaye anatuwekea vikwazo hivyo. Hatupigani na Rwanda, hatupigani na Uganda. Kuna ambao wale, yaani ule Umoja wa Ulaya umetekeleza hiyo njama ya kuigawa nchi yetu, na kwa kuigawa wamepata ambao watatia ndani ya matendo mipango yao, ndio Rwanda na Uganda. Hizo pesa ambazo wanadai kwamba niko nazo ndani ya nchi ya Ulaya, haya basi wajishikilie.
Hii ni siku chache baada ya umoja huu wa Ulaya kuyawekewa vikwazo makundi ya waasi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwemo M23 na hata makamanda ya wazalendo kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo ubakaji, mateso ya wananchi na utekaji nyara.
Mimi hapo wamepatia nguvu zaidi, wamenipa nguvu zaidi, yaani na kujulisha kwamba wakati unapiga adui yako, nakwambia hapa ambapo unapiga ndipo kuna uma, pale ndipo utatia na pigo la pili na la tatu. Hatupigani na Rwanda, tunapigana na ile Umoja wa Ulaya na Umoja wa Amerika. Halafu sisi haituogopeshi kitu na haituegeze, na wametutambulisha kwa dunia mzima ya kwamba sisi tunapigana nao ana kwa ana. Hakuna kinachonishtua paske, kwa sababu ninajua vita ile ninayoipigana ni vita ya udongo wetu. Huko kwao sina kitu chochote ambacho niliweka kule. Sikulima huko mahole, sikulima kule maharagwe au mutama au chochote ambacho kinaweza kuacha mimi naishi. Alafu kuniwekea vikwazo ya kwenda kusafiri huko Ulaya, mimi sikuwa hata na mpango wa kwenda Ulaya. Sina chochote ambacho niliweka Ulaya ili kiweze kunishitua mimi. Napigana juu ya nchi yangu, sipigane juu ya Umoja wa Mataifa, sipigane juu ya mtu fulani, napigana juu ya nchi yangu.
Umoja wa Nchi za Ulaya umetangaza vikwazo vyake baada ya Marekani kuwekea vikwazo viongozi wa FC yake Corneille Nangaa na M23 yake Sultani Makenga na Bertrand Bisimwa. Marekani ikiomba pande zote kusitisha mapigano na kuenda kwenye mazungumzo kwa kutatua shida mashariki mwa Kongo. Baada ya taarifa kutoka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuelekee katika taifa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali imeimarisha nguvu kazi kwenye sekta ya afya, kuongeza taasisi zinazotoa mafunzo ya afya na upatikanaji ya fursa za elimu ya juu kwa kazi hiyo. Mwanahabari wetu Trifon Odas kutoka Tanzania anaripoti zaidi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na viongozi, wadau na watumishi walioshiriki ufunguzi wa mkutano wa pili wa kitaifa wa rasilimali watu katika sekta ya afya, Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya sita imehakikisha fursa za masomo ya elimu ya juu zinapatikana kwa kuendelea kutoa mikopo kwa wanafunzi wenye sifa. Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali imekwisha imarisha huduma za afya ya msingi, huduma za afya katika ngazi ya wilaya na sasa inaimarisha huduma hizo kwenye ngazi za halmashauri.
Namna serikali zetu zilivyowekeza kwenye sekta afya, tumeimarisha huduma ya msingi zahanati na tunaendelea kuimarisha. Tumeimarisha utoaji huduma ya afya kwenye vituo vya afya. Sasa tunajenga hospitali za halmashauri, sio za wilaya, za halmashauri, kwa sababu ziko wilaya zenye halmashauri zaidi ya moja.
Nini inafanya serikali? Kila halmashauri yake inajenga hospitali kubwa yenye hadhi ya ngazi ya wilaya. Hiyo ndio kazi inayoendelea ili kuwawezesha Watanzania. Lengo hapa ni kuwapunguzia gharama Watanzania kusafiri kutoka vijijini kwenda wilayani. Sasa atakwenda kwenye halmashauri atapata huduma ya ngazi ya wilaya. Lakini pia serikali zetu zinawekeza kwenye ujenzi wa hospitali za rufaa ngazi za mikoa, na tunajenga hospitali za kanda zinazotoa huduma sawa na hospitali za kitaifa na kuimarisha hospitali ya kitaifa.
Amesema serikali itaendelea kuhakikisha upatikanaji wa rasilimali watu, vifaa tiba na dawa vinaendelea kuwa kipaumbele cha serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Lakini vile vile swala la kuendeleza rasilimali watu limeendelea kuwa na kipaumbele ndani ya serikali yetu ya awamu ya sita. Na kama ambavyo mnafahamu, serikali imekuwa ikiongeza bajeti yake kwenye sekta ya elimu kila mwaka ili kutunisha mfuko wa mkopo kwenye elimu ya juu na kuhakikisha kwamba azma ya Wizara ya Afya ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na rasilimali watu ya kutosha yenye ujuzi inaweza kufikiwa pia. Uwekezaji mkubwa wa maeneo ya utolea huduma ambao umewekezwa kwa sasa, bado tuna changamoto ya watoa huduma katika ngazi hizo. Nataka niwahakikishie Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kutoa vibali kwa wizara vya ajira ili waendelee kuajiri kadiri inavyopata taarifa za mahitaji kwenye mikoa, wilaya na kule kwenye vituo vya afya. Juhudi kadhaa zinaendelea kufanyika za kutambua maeneo yenye mapungufu, na tumeendelea kusisitiza kwamba maeneo haya tunahitaji watoa tiba wenye weledi, waaminifu, waadilifu, wenye huruma na walio tayari kufanya kazi. Lakini mbili, vifaa tunavyopeleka vitumike kwa ajili ya tiba kwenye hospitali zetu, dawa nazo zitumike kwa ajili ya watu wetu kwenye maeneo haya.
Awali akimkaribisha Waziri Mkuu kuzungumza na washiriki wa kongamano hilo la siku mbili, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema taasisi ya Benjamin Mkapa imeandaa kongamano hilo kama sehemu ya kumbukumbu ya hayati Rais mstaafu Benjamin Mkapa, lakini pia kutoa msisitizo wa haja ya kuendelea na rasilimali watu kwenye sekta ya afya. Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa taasisi hiyo Daktari Eli Mgonja Songolo amesema mkutano huu umehudhuriwa na watu zaidi ya 800 kutoka ndani na nje ya Tanzania, huku akieleza mafanikio ya taasisi ya Benjamin Mkapa. Amesema kupitia utoaji wa huduma za afya umeweza kuwafikia wananchi zaidi ya milioni 32 na wametoa ajira zaidi ya 13,000 kwenye sekta ya afya. Ni ripoti kutoka hapa nchini Tanzania. Mimi ni Tryphon Odas wa MTV Online.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake mwanahabari wetu kutoka Kigoma, Tanzania, Tryphon Odas. Na baada ya taarifa kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuelekea huko Kenya, wakati Rais William Ruto amepokea ripoti ya kikosi kazi kuhusu mfumo wa sheria na udhibiti wa kidini nchini Kenya. Kikosi kazi hicho kilianzishwa Mei mwaka jana kufuatia mauaji ya msitu ya Shakahola huko Malindi, kaunti ya Kilifi, ambako zaidi ya watu 400 walikufa baada ya kasisi mwenye utata Paul Mackenzie wa kanisa la Good News International kuamuru wafuasi wake kujiua wenyewe na watoto wao kwa njaa. Deni Chisaka kutoka Nairobi, Kenya na habari hiyo.
Timu hiyo ya wanachama 17 inayoongozwa na Mutava Musyimi ilitwikwa jukumu la kubaini mapungufu ambayo yameruhusu mashirika ya kidini yenye misimamo mikali kuanzisha biashara nchini Kenya. Walipewa jukumu la kuunda mfumo wa kisheria wa kuzuia mashirika ya kidini yenye itikadi kali kufanya kazi mashinani na kuwasilisha mapendekezo ya elimu ya raia ili kuhamasisha Wakenya kuhusiana na hitaji la kuepuka madhehebu ya kidini yenye kupotosha. Akipokea ripoti hiyo, Rais William Ruto ameahidi kuitekeleza kikamilifu.
The abuse of religion, the use of religion to carry out very anti-religion things is what got our attention as a nation. And I'm very happy that you have been diligent as a task force. You've taken time, you've traveled different places, you have received memoranda from different groups and sections and sectors, and you have consolidated the thoughts, the ideas, the perspectives of many Kenyans into this report.
Pia timu hiyo inatarajiwa kutoa mapendekezo kuhusu hatua ambazo serikali inaweza kuchukua dhidi ya watu binafsi na mashirika yanayoshukiwa kujihusisha na desturi za kidini zenye msimamo mikali. Mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie yuko chini ya ulinzi wa polisi na amefunguliwa mashtaka ya ugaidi akiwa na washtakiwa wenzake 94. Walikanusha mashtaka hayo katika kikao cha kusikilizwa kesi hiyo mwezi Januari, huku mabaki ya watu zaidi ya 440 waliofukuliwa katika msitu wa Shakahola, ambapo uchunguzi wa maiti umebaini kuwa njaa ndiyo chanzo kikuu cha vifo, baadhi ya wahanga wakiwa walinyongwa, wengine kupigwa au kukosa hewa.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Denis Chisaka, mwanahabari wetu kutoka Nairobi, Kenya. Ni kwa habari hiyo kutoka Kenya ndipo mimi natamatisha matangazo yetu ya siku ya leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Goma. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo nzima ya maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika ukurasa huu wa matangazo, mimi ni Jeremy Hassan Kiawere, hadi wakati mwingine.